Serikali kupitia Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umeeleza kufanya mapitio ya mpango wa utoaji wa huduma za hifadhi ya jamii katika sekta isiyo rasmi, ambapo itakuja na mwongozo wa uendeshaji ambao utaanza kutumika kabla ya Julai 2024, ambao utakuwa na maboresho yanayokidhi matakwa ya wananchi walio kwenye sekta isiyo rasmi hapa nchini.
Katika nchi yetu nguvu kazi kubwa iko katika informal sector. Tunazungumzia workforce ya zaidi ya bilioni 23 hapa, lakini wengi wako katika informal sector. Fourth sector rasmi haufiki hata bilioni 3. Kwa hiyo kama tunataka kweli nchi hii kuondoa umaskini, kama tunataka, na umaskini huu unaozungumzia hapa sio tu wakati mtu anafanya kazi, hata baada ya kuacha kazi. Ndio maana mifumo ya hifadhi ya jamii ipo. Basi lazima tuweke juhudi za dhati za kukava NIS. Na ndio maana sasa tumekuja na hiyo redesigned NIS ambayo inafikia hatua za mwisho kabisa kabla hatujaizindua rasmi na kuanza kufanya kazi. Nchi ambazo zimetekeleza hili zimekuwa na mafanikio makubwa. Kwa mfano Rwanda ni nchi ndogo lakini imekuwa na success story, na nchi nyingine za Asia huko. Katika miradi ambayo tunaiendeleza kwa sasa na ambayo tungependa tuwaeleze ni mradi wetu wa kiwanda cha sukari Mkulazi kule, unafikia hatua za mwisho. Kusema kweli, tunategemea sasa production ya sukari ianze mwishoni mwa mwezi Oktoba. Kwa hiyo full production nadhani itakuwa mwezi Novemba. Kiwanda hiki kitakuwa na mchango mkubwa sana katika nchi yetu kwa maana ya kupunguza kwanza lile gap la sukari, kwa sababu kina uwezo wa kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka. Lakini pia kikubwa kingine ni swala la ajira. Kwa mujibu wa tathmini ambayo tunayo sasa, ajira pale zitakuwa zaidi ya 11,315. Jambo kubwa hilo. Kodi pia tutalipa sana, na hata sasa tumeshikwisha lipa zile ambazo zinalipwa katika hatua sasa, kwa mfano kodi ya kipato PAYE kwa wafanyakazi ambao wako pale kwa sasa. Tumekuwa tukifanya vizuri katika udhibiti wa fedha za matumizi na mapato, lakini pia katika udhibiti wa mifumo yetu tulionayo, pengine hiyo nayo imechangia kupata hati safi za ukaguzi katika miaka yote hii. Huu ni mwendelezo kusema kweli, kwa sababu NSSF siku zote imekuwa ikipata hati safi, ni mwendelezo na tusingependa turudi nyuma. Lakini pengine cha muhimu katika hizi hati safi pia zinaleta impression kwamba fedha za wanachama ziko salama.